Forever, for the union makes us strong.
Zaidi ya walimu wa sekondari msingi 600 walijitokeza katika kaunti ya Bomet na kuandamana. Walimu hawa pamoja na walimu wengine katika kaunti zote 47 sasa wakitoa ilani ya siku 7 kwa tume ya kuwaajiri walimu TSC kutekeleza agizo la mahakama ya leba na kuwapa kandarasi za kudumu, la sivyo wataanza mgomo wao muhula wa pili utakapoanza wiki ijayo.
We are asking the Teacher Service Commission to obey the court ruling and pay, confirm all the JSS and even compensate them.
Na katika kaunti ya Narok, walimu hao wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa KUPPET tawi la Narok Charles Ngeno waliandaa maandamano ya amani wakiitaka TSC kuondoa kesi iliyowasilisha katika mahakama ya rufaa dhidi ya walimu hao wa JSS. Wakizungumzia mishahara ya walimu hao, wamesema fedha hizo ni chache mno ikilinganishwa na kazi wanayofanya na haiwezi kukimu mahitaji yao ya kimsingi.
Members of KUPPET are here to join our teachers who are serving as JSS interns to indeed tell TSC that it must withdraw the case of appeal that it took to court. The court.
Imagine a mogul intern being paid 17,000 shillings. That money is not enough. We are not going to report to school. No confirmation, no reporting.
Naye Sila Kuluo ambaye ni mweka hazina wa KUPPET kaunti ya Narok amemwomba Rais William Ruto kuangazia suala la walimu wa JSS akisema kuwa wamekuwa wakipewa ahadi kwa muda mrefu japo ahadi hizo hazijatimizwa hadi kufikia sasa.
We are asking the president, who is a trained teacher like us, to consider the issues of JSS. We are asking him and his government to please advise TSC to confirm the JSS because they are suffering. There is nothing mentioned about the insurance cover for the moguls. We are asking as KUPPET Narok. This is the, I think, almost the fourth time we are going to the press. Can the president hear us this time round?
Na katika kaunti ya Migori, hali ilikuwa hiyo hiyo. Katibu mtendaji wa KUPPET kaunti ya Migori Jasolo Orwa ameitaka TSC kuwapa ajira ya kudumu walimu wa JSS walioko katika kandarasi ndiposa waweze kutekeleza mtaala wa umilisi ipasavyo.
We, the teachers of junior secondary schools working in our comprehensive schools in Migori County, are here today to demonstrate to the entire country that we are in support of the Labor Relations Court that declared internship in the teaching service illegal. Cannot be interns by any definition. We agree totally with the ruling of the Industrial Court. We are now asking the Teacher Service Commission that you have no other option but to employ us on permanent and pensionable terms.
Immaculate Karimi, Undugu TV.